Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
DAXO CHALI, mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Shwari kama kawa.
Kama kawa.
Unatoka kwenye studio ambayo kwa Godzilla ilikuwa kama sehemu nyumbani. Niambie, kabla hajafariki, enzi za uhai yake, kulikuwa kuna project yoyote ambayo zilikuwepo pale ofisini, aidha kwa mikono yako, kwa mikono ya mtu mwingine, ambayo zilikuwa ofisini hazijatoka bado?
Kuna ngoma zipo, kuna ngoma nilizofanya mimi, kuna ngoma nilifanya Marco, kuna project pia ipo katika albamu ya Marco CHali. Ya, si unajua yule ni msanii ambaye alikuwa yuko pale yani. Kwa hiyo kuna ngoma amerekodi zipo.
Na kipindi yuko hai, najua mlikuwa washikaji pia ukiacha kazi, kulikuwa kuna chochote unaona kiko tofauti kwake kiafya zaidi ambacho pengine tulikuwa tukifahamu?
Amna, mimi nilikuwa naona yuko fit. Si unajua mtu anaweza kawa anaumwa lakini hakwambii sometimes, au yeye mwenyewe hajui. Umeona, mimi nimekuwa surprise nini nilipoambiwa kwamba alikuwa anaumwa hivi.
Na last time umekutana naye amekuja studio ilikuwa ni lini?
Wiki iliyopita kabla hajaenda kutoa ngoma yake. Yeah.
Ilikuwa kwa ajili ya project, kama kulikuwa kuna kazi nyingine inafuata?
Amna, si unajua yule msanii alikuwa msanii wa pale studio, kwa pale kama home alikuwa anakuja nini anapiga story nini. So alikuja kumcheck Chali. Sijajua walikuwa wanaongea vitu gani, alikuja kumcheck Chali.
Imezoeleka kwa mbele, mtu anapofariki anaacha kazi zake studio, na kama kulikuwa kuna makubaliano fulani na studio, studio inaweza ikapata mandate ya kuachia zile ngoma either kwa kuziweka pamoja na kuiachia kama album as kumbukumbu. Nyinyi mlikuwa mkifanya kazi na ujamaa, mna mpango wote na kazi ambazo ameziacha?
Na mimi naona mapema sana kuongelea issue kwa sababu issue yenyewe imetokea leo. Alafu kuongelea masuala ya ngoma zake si tutazifanyaje, naona ni mapema sana. Mimi mwenyewe sijui nitafanya nini, yani ni mapema sana.
Nikumbushe moment ambayo pengine hautaisahau sana kwake, ambayo kila ukikaa amefariki inakuja kichwani.
Nakumbuka siku ambayo tulikuwa tunafanya wimbo wa God's, wimbo wake wa kila wakati ule na Jinako. So ile session naikumbuka sana. Walivyokuja weusi. Nakumbuka pia session wakati tunafanya King ZIlla. Nakumbuka alikuwa Salama studio, alikuwa anamrekebisha matamshi zile moment nini. Ya, vitu vingi, moment nyingi sana tumeshare.
Na kama kipo ambacho labda last time umekutana, kama ulivyosema alikuja studio wiki iliyopita, last time ambapo mlikutana kuna kingine ambacho mlikiongea ambacho pengine kilikuwa kina kumbukumbu kubwa sana kichwani?
Na kikubwa kuna project moja alifanya katika studio yake, akaniambia ananitumia ile project nione kama naweza kufanya kitu chochote. Nakumbuka tulikuwa na Slim Sali, tulikuwa tunaongea ile, tuna jokes nini, bwana tumesikia dude hilo mwanangu, kwa tunaweza tukafanyaje? Unajua mimi na Slim Sali tulikuwa tunapenda sana kumtania sana kufanya jokes naye. Yeah.
Sawa, hatunaye tena ndugu jamaa na marafiki, ameacha mashabiki pia, una nini cha kuambia?
Msiba ni mkubwa, msiba ni kila mtu. Yeah, mimi sina cha kuambia, tumehuzunika tu, unajua zile tutamiss. Moja kati ya marapa ambao walikuwa wako tofauti sana ni. Yaani da. Mi sikuwahi kama, sikujua kama nitakuja kujisikia hivi tangia alivyofariki Albert Mangwair nini. Unajua ni moja kati ya wasanii wa aina ile, unajua wasanii fulani ambao wako wachache sana wenye uwezo huo, ni wasanii ambao wanaweza kuandika, wanaweza kurap, wana energy. Wasanii ambao ni performer, unajua zile wacheshi, unajua anaweza akakop na kila mtu na maisha yake simple, unajua zile wasanii kama hao siku hizi yani hawapo design hiyo. Unakuta kuna msanii lakini anakuwa na mapungufu yake, yani sio msanii ambaye amekamilika. Unakuta msanii labda hawezi kuperform ila ni msanii mzuri. So yeye alikuwa ni msanii ambaye ni kama package, yani unajua anaweza kufanya vitu vingi sana. Yeah.
Sawa, asante sana kwa muda wako.
Shukrani.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.